Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo tena inshallah tuna aya ya Mwenyezi Mungu kama mwendelezo wa somo lililopita, wakunu ma'as sadiqin. Ni ipi tofauti? Alfarqu, tofauti ipi Mungu amesema wakunu ma'as sadiqin na wala hakusema wakunu minas sadiqin? Kwa nini? Na tofauti ni nini? Ndio somo letu la leo. Maa katika lugha hapa inatufaidisha musahaba na ittiba, kwamba kuweni na wakweli katika musahaba, kuwa nao unawafata, musahaba unakuwa nao na kuwafata. Kuwafata kwako ndiko inasemwa maa sadiqin, anta takunu maa sadiqin, unakuwa pamoja nao, manake unawafata, unakuwa nao katika nyendo zao. Lakini inaposema maa inatofautiana inaposema wakunu mina sadiqin. Min hapa ndio sema kwamba inafaidisha al-ittisafu bisifatihim, kwamba kun minhum, kuwa katika wao, manake usifike na sifa zao na hawa as-sadiqin, hawa ambao ni wa kweli, kwamba usifike nao, usifike na sifa zao. Sasa hii kidogo inakuwa na tatizo kwa sababu tutakuja kubainisha baadaye. As-sadiqina hapa inapokusudiwa as-sadiquna mutlaqu sidq, ni sidqi kwa hali ya aina yeyote. Kwa hiyo as-sidqi hapa tutakuja kusema kwamba tulazimu al-isma. Al-isma ikiwa inalazimu isma, manake Mungu atasemaje wakunu ma'as-sadiqin, atasemaje wakunu minas sadiqin? Akatumia min na anakuamrisha wewe uwe katika usifike na sifa zao, maanake usifike na isma. Ni ngumu kwa wao, ni unawafata kwa sababu ni maasumin. Sasa haiwezekani ukawa minhum na ukawa ni maasum, haiwezekani. Kwa utakapokuwa wao ni maasum, watakapokuwa wao ni maasum na wewe ukawa ni maasum, manake haina maana ya kwamba uambiwe kwamba kun minhum, usifike na sifa zao. Haina maana, haileti maana. Ndipo tunasema kuna wajibu mkubwa sana na kuna hekima kubwa sana katika maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema wakunu ma'as sadiqin, na wala hakusema wakunu minas sadiqin. Hiyo ndio hekima kubwa. Watakapokuwa wao ni maasumi na wewe ukasifika na sifa zao, Mungu akasema wakunu minas sadiqin, ikabidi usifike nao, kwao wao ni maasumi na wewe inabidi wewe ni maasum. Na utakapokuwa wewe ni maasum, basi haina maana ya kuamrishwa wewe kwamba uwafate, hakuna maana. Sasa utaona kwamba kuna tofauti kubwa kwamba haiwezekani Mwenyezi Mungu katika hikma zake kusema kwamba wakunu minas sadiqin. Mfano wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim. Mungu amesema atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, hao faulaika ma'a alladhina, wapo pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu an'ama Allahu alayhim, amewaneemesha. Na wala hakusema faulaika min alladhina an'ama, kwa sababu maa ni muswahaba, naona ni muswahaba na itibaa. Sio, haimaanishi kwamba unasifika na sifa zao unakuwa katika wao. Kwa hiyo anta takunu minal anbiya, kwamba wewe unakuwa ni katika manabii, unakuwa katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Hapana. Na ndio maana katika hadithi kutoka kwa kitabu cha Al-Bihar, Biharul Anwar, hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwamba Mtume Muhammad alimshika Al-Imam Al-Hasan na Al-Imam Hussein alayhi salam, akasema hivi: man ahabba hadhaini al-ghulamain, atakayewapenda hawa ghulamain Al-Hasan wal-Hussein, Wa abahuma, na baba yao, yani Imam Ali alayhi salam, wa ummahuma, na mama yao al-Imam nani Sayyida Zahra salamullahi alayha, fahuwa ma'i, akatumia neno ma'i, fahuwa ma'i fi darajati yawm al-qiyama. Kwa utaona haimaani unapokuwa na wao katika siku ya kiyama, labda peponi, katika daraja zao, haimaanishi wewe unasifika na sifa zao, kwa sababu wao ni watu wenye daraja tofauti na wewe, haimaanishi kwamba utakuwa ni katika safu moja. Hapana, unasifika nao? Hapana. Kwa maa hapa haimaanishi kwamba unakwenda tatasifu bisifatihim, unakwenda kusifika na sifa zao. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya baina ya maa na min. Hii ni almusahaba walittiba maa, na hii ina maana ya alitisafu bisifatihim. Hii ina maana ya kwamba ni wajibu kuwafata. Hii ina maana ya kwamba unasifika nao, na sisi hatuwezi kusifika na sifa zao kwa sababu wao ni maasumin na sisi sio maasumin, na ndio mujibu kwa mujibu wa neno as-sadiqin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.